Zipo na ni za muda mrefu, nyingine kutokana na ukuaji wa idadi ya watu na kwamba ardhi haiongezeki, kumekuwa kuna changamoto za masuala ya ardhi. Kwa hivyo nashukuru kwamba mmeyafanyia kazi baada ya kuingia, na mimi nitakuwa tayari kupata taarifa yenu kishakamilisha ili tuweze kulifikisha mwisho swala hili. Limekuwa la muda mrefu, linahitaji ufumbuzi kwa kweli. Ukiacha hilo, nadhani mengine ni ya ushirikiano tu. Tunafanya kazi vizuri na brigade hapa. Wamekuwa karibu kwenye vikao vya ulinzi na usalama, wao ndio wenye viti. Kwa hiyo nadhani mambo yanakwenda vizuri, hakuna tatizo. Kwa hivyo niendelee kushukuru na nikuhakikishie ushirikiano wetu, na nikupe tu uhakika kwamba ofisi yangu mara zote iko wazi. Kukiwa na lolote unaweza kuwasiliana na mimi moja kwa moja ili tuweze kuhakikisha kwamba tunatekeleza wajibu wetu inavyotakiwa.
Ni mshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuniamini na kunipa majukumu ambayo wewe umetoa mchango mkubwa sana kwenye wizara ambayo Mheshimiwa Rais amenileta niweze kumsaidia. Katika historia ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, hakuna waziri alihudumu kwa miaka mingi kama wewe, miaka 11. Tunakushukuru kwa misingi ambayo uliiweka, na sisi wajibu wetu ni kuhakikisha tunasimamia misingi hiyo ili majeshi yetu yaendelee kulinda mipaka ya nchi, lakini na kulinda masilahi ya taifa letu. Lakini katika hili Mheshimiwa Rais, tukuhakikishie tutaendelea kumsaidia Amiri Jeshi Mkuu kwenye swala zima la kuhakikisha muungano na masuala ambayo tunatakiwa kwenye ulinzi wa mipaka, kulinda masilahi ya muungano, tutaendelea kuyapa kipaumbele. Majukumu ya mwanzo kabisa ambayo nilifanya baada ya kiapo ilikuwa ni kuja hapa Zanzibar. Kuna masuala ambayo niliyakuta mezani na tumeyasukuma kwa jitihada zote na tuko kwenye hatua za mwisho kwenye maombi ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar upande wa mahitaji na utatuzi wa migogoro ya ardhi. Kwa hilo Mheshimiwa Rais, tumelifikisha mahali pazuri na muda wote tutapata maelekezo zaidi ili tuweze kulikamilisha. Ndiyo Mheshimiwa Rais.